Turejee taarifa za maji. Kenya inapoteza shilingi bilioni 27 kila mwaka kutokana na uchafuzi wa mazingira na utumizi mbaya wa maji masafi. Uchafuzi au ukosefu wa maji husababisha kusambaa kwa maradhi kama vile kipindupindu, kuharisha, homa ya matumbo na homa ya maini. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya maji ulimwenguni, Wakenya wanahimizwa kuzingatia usafi haswa wa kunawa mikono na wa maji ili kuzuia maradhi hayo. Helen Aura ameandaa taarifa kuhusu umuhimu wa maji kwa afya ya binadamu.
Wizara ya Afya inaripoti kuwa huenda Wakenya wamelegeza kamba kuhusu usafi, hali ambayo imechangia ongezeko la maradhi kama kipindupindu.
When we have a reduced water quantities, more so, in many cases we are experiencing from ASAL counties, where water quality and the quantity is a concern. So when there is that reduction of water, water for even animals, they normally have such cases of cholera. And you know what causes cholera? It's a fecal oral disease.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, binadamu akinywa maji yaliyochafuliwa haswa kwa kinyesi atakumbana na maambukizi kama vile kuendesha, kipindupindu, homa ya matumbo, polio, homa ya maini ya aina ya A na E au ugonjwa wa E. coli. Kwa upande mwingine, kutumia maji machafu pia kunaweza kusababisha magonjwa ya ngozi na macho.
The water you get, you must find out the source. If it is from a spring, of which from a sanitation facility, those are some of the areas. But bottom line, we say them before you drink it.
Japokuwa utumizi wa maji masafi ni haki ya kila mmoja, Wakenya wengi bado wanakumbwa na changamoto ya ukosefu wa maji.
Safe drinking water is key to the control of diseases. Not only control of diseases, but improvement of human health. If you drink water that does not contain any pathogenic microorganism, I'm using general here, it also goes further to improve the health of our well-being. It also improves even school attendance, safe drinking water for the young children. Even the malnutrition cases.
Wakenya wanaendelea kuhimizwa kuangazia hali ya juu ya usafi na kunawa mikono yao kama njia moja ya kuzingatia usafi. Kufikia sasa, Kenya imerekodi visa 7,350 vya kipindupindu na vifo 116 kutokana na ugonjwa huo. Kaunti 17, Tana River na Bomet zikirekodi visa vingi zaidi. Helen Aura, NTV.